Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu. Hiki ni kipengele cha 8. Tutaenda kugusia kuanzia bila kupoteza wakati. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Asanteni sana kwa wanaozidi kusupport channel hii. Tunaona Ivan opened a bank with account. Ivan alifungua akaunti akiwa na pesa hiyo hapo 210,000 on a 1st July 2018 with the annual rate, akiwa na annual rate ya shilingi asilimia 11 au tunasema kwa kwamba ni interest. Compounded quarterly, anasema compound yake ilikuwa namba yake ni quarterly ambayo ni 4. How much did the compound will gain after 6 years? Je, atapata kwa kiasi gani baada ya miezi 6? Kwanza unatakiwa ujue hizi terminology unapoambiwa katika kutafuta compound interest. Kwanza unatakiwa kujua A ni sawasawa na nini. Tunaposema A, always tunasema kuwa A ina represent balance of the year. Represent balance of year. Hiyo ni A, lakini tunaposema P, P ina represent original amount. P ni sawa sawa represent original amount. Then tunaposema R, hizi terminology ni muhimu kujua. Tunaposema R ni annual interest. Or R sawa sawa annual interest ambayo inakuwa iko expressed, inakuwa unaibadilisha kama ni asilimia inakuwa inaenda kwenye decimal. Then tutakuja kuangalia kitu kingine. Kitu kingine ni tunasema kuwa ya kwamba ni N. N ina represent number N. Nikaandika N. N inakuwa ni sawasawa, tunasema ni number of times au tunasema number of the compounded per year. Of compounded per kwa hiyo ni namba au tunaita ni number of the compound per year, lakini ya mwisho ni tunasema ni T ambayo ni sawa sawa na time. T ambayo ni sawa sawa na time in year. Bila kupoteza wakati, sasa tunaweza tukaangalia namna ya kuanza kufanya swali letu, ila tunatakiwa tujue kwanza kitu kimoja. Tunatakiwa kujua kuwa always kutafuta compound interest kanuni yake nasema A ni sawa sawa, ni principal ambayo ni hiyo namba au tunasema original amount. Tutafungua mabano, tutasema kuwa ya kwamba ni moja jumlisha moja utajumlisha na R utajumlisha na R chini R chini ya N, sorry, R au naweza nikaiondoa tu, nikasema ni R over N then mabano, fungua mabano, R over N R over N, then kwa juu hapa tutasema ni N times T. Hii ni kanuni ya kuweka akilini, lazima uijue N T. Nitatumia herufi ndogo T. Hii ndio formula yetu ambayo itakayotuguide kuweza kupata swali letu. Ni lazima kuweza kuijua kwa sababu hii formula, bila hii formula hauwezi kufanikisha haya maswali. Lazima ujue hii formula ili iweze kukusaidia uweze kupata majibu yako kwa usahihi. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zaidi. Okay, hiyo ndio formula yetu. Kwa hiyo tutaanza kuingiza kwenye kuangalia sasa kwenye swali letu tumepewa nini na nini ili tuweze kuingiza kwenye formula yetu. Tukija ukiangalia kwenye swali letu jinsi ambavyo namba gani ambazo alizotupa, tutaanza kuangalia. Amesema original amount aliyokuwa nayo ni ngapi? Bank account with original ambao P ametupa kwa kwenye data zetu, P ametupa sawa sawa kwa hiyo P ametupa sawa sawa, amesema ni 210,000 ambayo alikuwa nayo 210,000. Yeah. Then kingine alichotupa akaweka koma, akasema kuwa ya kwamba R aliyotupa, R yetu aliyotupa au rent au annual interest aliyotupa yetu ni 11 ambayo ni annual rate. Kama ametupa hiyo annual rate yetu ambayo ni 11, tunagawanya, tunaipeleka kwenye decimal, maanake ni unachukua 11 chini ya 100 unagawanya, ambao ukigawanya utakuja kupata ni 0.1 kwa sababu itakuwa ni 0.11. Kwa hiyo R tumesema inakuwa iko represented R katika decimal, ambayo ukigawanya kwa 100 hiyo asilimia utakuja kupata ni 0.11. Then baada ya hapo alichotupa kitu kingine, ametuambia n yetu ambayo namba aliyotupa n sawa sawa. Ukiangalia n amesema hapa quarterly. Quarterly maana yake ni nini? Ni kwa tunasema ukiona tu amekupa quarterly ujue kwa ya kwamba hiyo ni nne, maana yake ni kwa miezi minne. Unachukua 12 chini ya tatu mara 12 ambayo utapata na n ambayo ni nne. Kwa hiyo utachukua moja ya tatu mara 12 ambayo utapata n yetu ni ngapi? Ni nne. Then kitu kingine ambacho alichotupa hapa, ametupa t ambayo ni time. Time aliyotupa amesema 6 year ambayo ni ngapi? 6 year ambayo ni sita. Kwa hiyo t yetu ni sawa sawa na sita ambayo ni t. Sasa baada ya hapo tutaingiza tu kwenye equation yetu ili kuweza kupata compound interest. Kwa hiyo ili kuweza kupata compound interest yetu tutasema sawa sawa, nakashuka chini, tunaingiza tu kwenye equation yetu hapo. Itakuwa ni a ni sawa sawa. Haya, tutaingiza p ambayo ni hii hapa 210,000. Then.